Bodi ya Benki Kuu ya Tanzania BOT imetembelea mamlaka ya bandari TPA kwa lengo la kuangalia maeneo yanayochangia kwa ukuaji wa uchumi na upatikanaji wa mapato kupitia dola nchini, hasa kupitia upokeaji wa mizigo na namna ya kuongeza ufanisi wa bandari. Akizungumza, mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya Benki Kuu Tanzania BOT ambaye pia ni Governor Emmanuel Tutuba ameyasema haya.
Tulikuwa tuna lengo kubwa la kuangalia maeneo ambayo yanachangia kwenye ukuaji wa uchumi, lakini katika hilo tulikuwa tunaangalia pia katika swala la mapato, namna ambavyo bandari hii ya Dar es Salaam na bandari nyingine kupitia TPA wanavyoweza wakaongeza upatikanaji wa dola nchini. Najua kwamba mapato mengi yanakusanywa kupitia bandari, na tunashukuru mtendaji mkuu pamoja na Mheshimiwa Balozi Mangu ambaye ndiye mwenyekiti wa bodi ya TPA wametupa ufafanuzi wa kina. Tumejionea, tumetembelea bandari bethi zote zilizojengwa, ile mpya kule Zero mpaka huku kwenye hizi zilizokuwa za tiksi na hizi nyingine za mafuta. Tumeona namna shughuli zinavyofanyika, tumeona udhibiti unaofanyika kwenye hizo flowmeter, tumeona mafuta yanavyoshushwa ya kila aina. Kwa hiyo naamini kwamba mambo mengi tuliyojadiliana nayo, mengine ni ya kwenda kufanyia kazi, lakini sisi kama kwenye ziara yetu kwa lengo kubwa kulingana na majukumu yetu ya msingi ambayo ni kusimamia masuala ya uchumi, tumeweza kujadiliana nao kwa kina. Tumeangalia namna ambavyo bandari inavyoweza ikachangia kwenye ukuaji wa uchumi na hasa kupitia upokeaji wa mizigo kutoka nje na kuiondosha kwa haraka, kuipeleka kwenye maeneo yanayohitajika, lakini kupunguza urasimu na kuongeza ufanisi wa bandari. Tumeona kuna miradi mikubwa ambayo serikali imewekeza. Tumeona zile kreni mpya ambazo zimenunuliwa, zimeanza kufanya kazi, na tumeona ile bethi namba 0 ambayo wanasema ni ya kichere ya kushushia magari jinsi inavyofanya kazi, na tumekuta ilikuwa inashusha ngano ambayo inashusha kwa haraka. Kwa hiyo nadhani serikali kwa kweli imeweka msukumo mkubwa katika kuboresha bandari hii, lakini tulivyokuwa tunajadiliana nao bado kuna maeneo mengine ya kuendelea kuboresha ili kupunguza urasimu na kuongeza ufanisi. Kwa hiyo kulingana na majukumu yetu sisi kama Benki Kuu tutaendelea kushirikiana na bandari na yale ambayo tumejadiliana nao, mengine yanayotuhusu tutaangalia namna kuyaboresha zaidi, lakini tunaamini kwamba lango hili la bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na bandari nyingine walizozieleza ikiwemo maboresho yanafanyika kule Mtwara na ile ya Tanga, lakini na bandari zilizoko kwenye maziwa ya Victoria, Tanganyika na kule Nyasa. Naamini yote hayo yakifanyika, uchumi utaendelea kukua na mauzo ya nje, kwa sababu wametueleza kwenye maeneo ambayo wanaendelea kupanua ili kuwezesha sasa bandari kama zilivyo bandari nyingine kwamba panakuwepo maeneo ya kushusha mzigo na kuprocess ili kuongeza thamani, ambayo nayo wameshapata kibali cha serikali. Kuna eneo ambalo lishalipiwa fidia siku za nyuma na wameshakabidhiwa, wamesema naendelea kulipanua, na nadhani wakiongeza uwekezaji hasa kwa kushirikisha private sector na hizi bandari zikaboreshwa zikawa na ufanisi wa kuondosha mizigo haraka, basi tutapata mapato mengi na serikali itaweza kufanya majukumu yake vizuri zaidi. Kitu kikubwa kwenye bandari ambacho tumekiona kwamba wao pamoja na kuendelea kushusha mizigo, bado kuna baadhi ya changamoto ambazo wanaendelea kuzifanyia kazi. Ninaamini kama watawekeza nguvu zaidi na kuendelea kushirikiana na wadau wengi kuboresha mifumo, basi ufanisi utaendelea kuongezeka. Naamini na lile eneo alilosema la kule Kwara, kule Kibaha, kama litaendelea kuwekewa miundombinu ambao wamesema wameshalijenga kwa kiwango kikubwa na wanaendelea kuwasiliana na TRA ili lianze kufanya kazi hivi karibuni. Naamini hayo yote yatachangia kwenye kuongeza ufanisi wa bandari, kuondosha mizigo kwa haraka na kuchangia kwenye mapato ya serikali. Lakini kubwa zaidi, panapokuwepo sasa miradi kama hii ya EPZA, wakishawekeza na bidhaa zikawa zinaongezewa thamani pale, manake zitatengeneza ajira zaidi, wataongeza kipato watu watakaokuwa wanafanya kazi pale.
Lakini panakuwepo viwanda vingi. Maeneo yote hayo ukiangalia yatakuwa yanaongeza shughuli za kiuchumi za ndani, lakini kwa sababu bidhaa zinazotengenezwa pale zitauzwa nje, pia yatachangia kwenye mauzo yetu ya nje. Kwa hiyo tunatarajia kwa mchango wa bandari, miradi hiyo itakapokamilika, ile balance of payment na balance of trade yetu pia itaendelea kupunguza ile gap, na inawezekana siku zijazo tukatoka kwenye upande wa kuwa na deficit tukawa na surplus balance of trade, kwa sababu unaona kwa fursa zilizopo kwa nchi zinazotuzunguka, na wamesema kuna masoko mapya ambayo wanaendelea kuyapata, basi naamini yote yakitekelezwa tutaongeza kasi ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu, na kwa kufanya hivyo basi lile lengo lililoelezwa kwenye dira yetu ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 litakuwa linaendelea kukaribiwa vizuri zaidi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya TPA Mheshimiwa Balozi na IGP mstaafu Ernest Mangu amesema ziara hiyo imekuwa na tija kwa TPA, hasa kupitia ushauri uliotolewa kwa TPA juu ya namna bora zaidi ya kuongeza mapato kupitia bandari zilizopo hapa nchini na kuchangia zaidi katika ukuaji wa uchumi wa nchi.
Mimi naitwa Balozi Ernest Mangu, ni mwenyekiti wa bodi ya TPA. Na leo tulikuwa na ugeni wa bodi ya Benki Kuu ya Tanzania ukiongozwa na gavana wa Benki Kuu ambaye pia ndio mwenyekiti wa hiyo bodi, na walikuja kusikiliza namna ambavyo tunatekeleza majukumu yetu katika bandari zetu za Tanzania, ambazo kwa kiasi cha kutosha huwa zinachangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Tumeweza kuwaeleza namna tunavyofanya shughuli zetu, na baada ya hapo tulifanya majadiliano. Kuna maeneo ambayo wametupa ushauri na mengine wametoa maelekezo. Tumechukua huo ushauri na tutaendelea kutekeleza. Lengo kubwa likiwa tu ni kuboresha utendaji wetu na kuongeza mapato kwa ajili ya kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa ufupi hali ndio hiyo, na tumeweza kuwapitisha wakatembelea maeneo mbalimbali ya bandari,